Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Jambo la sita, alionyesha sura ya kutokubali kushindwa. Sura ya kutokubali kushindwa. Alipofushwa na utashi wake badala ya na baadaye ulimuua. Pale badilisha kidogo, neno limekosewa lile. Alipofushwa na utashi wake na baadaye, imeandikwaje pale neno linalofuata? Pale unaandika ulimuua. Utashi wake ulimuua, sio alimuua. Kuna watu ambao leo tunao maisha yao yameathirika kwa sababu ya kina Bobu. Kuna watu ambao wamejeruhiwa kwa sababu somewhere Bobu aliingilia maisha yao na akaharibu kila kitu. Kuna watu biashara zao zimeanguka kwa sababu Bobu aliingilia akasababisha matatizo. Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya Bobu. Kanisa limeharibika kwa sababu ya Bobu. Mambo hayaendi kwa sababu ya Bobu. Na Bobu siku zote ni jeuri. Hayuko tayari kubadilika. Hayuko tayari kuomba msamaha. Hayuko tayari kurudi nyuma. Yuko tayari kupigana mpaka tone la mwisho, ahakikishe kwamba unakwisha. Inawezekana umetishiwa na Bobu. Maisha yako yako hatarini, huna raha. Kuna Bobu mahali fulani. Ningependa tusimamishe somo hili kwanza. Tushughulikie eneo hili ambalo ni la muhimu sana. Ningependa tusimame na twende mbele za Mungu kwa sababu ya watu kama hawa. Mtu huyu Bobu amekuwa ni kikwazo cha kanisa la Mungu kukua. Amesababisha umekwenda mpaka polisi, umekwenda mpaka mahakamani kwa sababu ya Bobu. Ameingilia mipaka ya kiwanja chako na kuichukua na kufanya ni ya kwake. Amechukua haki zako. Amechukua haki za wanyonge na kuacha wanalia. Tungependa tumwambie Mungu ashughulike na Bobu. Huwezi kwa nguvu zako, huwezi kumshinda kwa sababu yeye yuko tayari hata kama kumwaga damu yako. Anayeweza kumshughulikia ni Mungu. Ningependa utafakari katika uongozi wako, katika maisha yako, Bobu wako ni nani ambaye amekusumbua? Na leo nataka tumwambie Mungu ashughulike naye, kusiwe na kikwazo tena. Yale magumu aliyokusababishia Mungu aweze kushughulika. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Kuna mambo pale mengine unaweza ngoja msomaji anisomee tu kwa kuyapita kwa haraka. Nisomee yale anasema jinsi ya kumwitikia Bobu. Umewasha hiyo mic?
One, hallelujah. Jinsi ya kumwitikia Bobu. Namba moja, mwitikie kwa hoja nzuri. Usiungane na Bobu katika mtazamo wake mbaya. Ona ule upande mzuri. Namba mbili, onyesha kumjali mtu anayekosolewa. Usihukumu nia yake wala moyo wake. Eleza imani ulio nayo juu ya mtu huyo. Namba tatu, muombe Bobu afikiri kabla ya kusema. Je, ni kweli? Je, inasaidia? Je, inahimiza kitu? Je, ni muhimu? Je, ina wema? Namba nne, himiza hatua za utatuzi. Bobu anapokosoa, mshawishi aongee na mtu huyo badala ya kumwongelea kwa watu wengine. Namba tano, mtenge Bobu na watu wengine. Kila inapowezekana mzuie Bobu kukutana na watu.
Litenge tatizo.
Amen. Haya mengine yote tutasoma kwa wakati wake, lakini niligusia tu ile la mwisho kama tahadhari kwamba mtenge bobu na watu wengine. Sasa hapa lazima utumie hekima, sio unakwenda kwa kichwa kichwa, utaharibu zaidi. Wewe bobu, nishakuona wewe ni roho ya bobu wewe. Kuanzia leo usijichanganye na hawa. Au jamani, kuanzia leo mnamuona huyu ni bobu, msiambatane naye. Tumia hekima ya kumtenga bila kuwaonyesha watu kwamba unamtenga. Unapokuwa na majukumu ambayo inabidi afanye au awe mstari wa mbele, jaribu kumtafuta mtu mwingine badala yake. Usimfanye aweze kuwa mtu wa kuwasiliana na watu, atazidi kubomoa. Kwa hiyo jaribu kutafuta mbinu na namna kwa hekima, namna utakavyomtenga bobu pamoja na watu wengine. Kanuni ya nne inaitwa kanuni ya kuingilika. Kanuni ya kuingilika Kiingereza inaitwa the approachability principle. The approachability principle. Kanuni ya kuingilika. Nisomee sasa maelezo hapo chini tunapojichukulia na kuendelea mpaka pale chini.
Tunapojichukulia kwa urahisi sisi wenyewe, inawasaidia wengine kutuchukulia sisi kwa urahisi. Hakuna zawadi kubwa ya mahusiano tunayoweza kuwapa watu zaidi ya kuwafanya wajisikie ni rahisi kuwa karibu na sisi. Viongozi bora wanajiamini na hawatoi picha ya usiniguse. Hata kiongozi ambaye ni maarufu anaweza kuwa na haiba ya urafiki na mwenye kuingilika. Kuna maswali ya muhimu. Je, watu walio karibu kabisa na wewe wanaweza kuongea na wewe kuhusu karibu kila kitu? Je, wale wasiokujua wanajisikia wepesi kukukaribia? Ni lini mara ya mwisho mtu alikuletea habari mbaya? Je, mwitikio wako ulikuwaje?
Hapo sasa ndo kwenye shida. Jaribu kupata picha ya kiongozi wako anaingilika. Unaweza ukamuingilia kwa urahisi na ukaongea naye, ukamweleza shida yako, ukamweleza yale unayojisikia. Viongozi wengi leo hawaingiliki. Jana niligusia nikasema ni vigumu sana kumfikia. Unaweza ukamfikia Mungu kwa urahisi, lakini sio kiongozi. Lakini Mungu anaishi mbinguni huko mbali, hata ambao hujawahi kwenda huko, na unamfikia. Lakini kiongozi yuko hapo, mnaishi naye, huwezi kumfikia, haingiliki. Wakati nilienda Nigeria kule Lagos, nilikuwa na conference, na ilikuwa conference ya kanisa fulani, na yule askofu mkuu wa hilo kanisa Nigeria nzima alikuwepo kama mgeni rasmi. Wachungaji, ilikuwa ni conference ya wachungaji. Wachungaji waliandika barua pale pale kwenye conference kumwandikia askofu wakimuomba atenge angalau masaa mawili au matatu, asimame tu pale, wapite wampe mkono basi, kwa sababu huwezi, mbali na kumwona madhabahuni hapa, hakuna mahali popote unapoweza kumuona. Akishateremka hapa, kama nilivyosema, anateremka na mabodyguard, mmoja huku mmoja huku, warefu. Kazi ya hawa mabodyguard, kanisa linawawekea budget ya mazoezi, kupiga mazoezi, kujaza misuli na mamiwani yao ambayo ukiona unaweza kufikiri jambazi. Lakini askofu anasema, mtumishi wa Mungu, fanya kazi ya kumlinda bishop. Na wale kufanya mchezo ni ngumi kweli, sio kwamba anasema tutakupiga kwa jina la Yesu. Ni ngumi. Analindwa, huwezi kumkuta popote. Kwa hiyo huwezi kumkuta ofisini. Wewe uende ofisini, wewe nani? Hakuna mahali unapoweza kumuona. Huwezi kuwa na simu yake. Huwezi kupata simu yake kabisa. Mimi nilichagua kutokuwa na simu. Simu nayotumia mimi sio yangu. Mimi natumia simu ya VHM. Sina simu yangu ya personal. Natumia simu ya VHM ambayo Mtu nikiwepo Dar es Salaam ndio simu nitakayokuwa nayo mfukoni. Nikiondoka namwachia sekretari wangu kujibu maswali yanayohusu ofisi na nini na nini na nini yote. Ya kifamilia, unataka mambo ya kifamilia, pigie mke wangu. Kwa nini? Kwa sababu nataka kuwa available. Nataka kuwa approachable. Mtu yote anayetaka kunifikia ana uwezo wa kunifikia. Leo viongozi wengi hawezi kupa namba yake ya simu. Mchungaji, naomba namba yako ya simu. Namba yangu? Achukue namba ya mzee wa kanisa. Kachukue namba ya mshirika. Kwa nini? Sitaki usumbufu. Nasikia hilo neno? Sitaki usumbufu. Hiyo ni sumu katika mahusiano. Tunapozungumza juu ya kujenga mutual trust, how to build mutual trust, mahusiano, how to relate with people. Huwezi kuambia watu wanakusumbua, hata kama kweli wanakusumbua. Huwezi kuwakimbia watu. Uongozi ni watu. Wakati ambapo unakuwa unaona ni shida, hutaki kusumbuliwa, una mambo ya concentrate, mpe simu mtu mwingine. Mwambie naomba nipokelee simu zangu, ninahitaji utulivu. Mara nyingi ninapokwenda kujiandaa naacha simu ofisini. Jamani, naenda kujiandaa, nitakuwa na maombi mahali, nitafanya hivi na hivi. Kwa hiyo mtu akitaka simu, piga simu, ndio hiyo. Lakini mimi siwezi kuambia, siwezi kukupa namba yangu ya simu kwa sababu utanisumbua. Hiyo sio lugha ya kiongozi. Lazima uwe approachable. Watu waweze kukuapproach, watu wawe na uwezo wa ujasiri wa kusema tuna kiongozi wetu, naweza nikamwendea na nikazungumza naye. Ukimaliza ibada usikimbie, usikimbilie ofisini. Unamaliza tu ibada, wanakubebea begi lako pale tayari ofisini, na mtu anasimama pale nje, shida yako? Hawezi kumuona. Sasa nitamuona lini? Hawezi kumuona kabisa. Haiwezekani. Ni kweli unaweza kuwa na watu wengi, sio rahisi kila mtu akakuona, sio rahisi kila mtu akakusikia, lakini basi kwa wale wachache ijulikane kabisa. Hata kama ukikutana na mtu unaongea, mtu akija na shida kuongea na wewe, akakuta unaongea na mtu, atatoka kwa amani sana akisema nitaka kuongea na mchungaji, lakini nilimwona yuko busy anaongea na mtu mwingine, kuliko kwamba nitaka kuongea na mchungaji nimeshindwa kwa sababu hairuhusi kumuona mchungaji, yeye yuko busy. Mara nyingi nilijifunza ninapohubiri, kama ni kanisani, kama ni kwenye semina, kama ni kwenye mafundisho kama haya, sitaki kumaliza tu kuhubiri na kukimbia ofisini. Mara nyingi sana nikimaliza huwa nataka kutoka kabla watu hawajatoka wanikute nje. Nijiweke available. Sio kwa watu fulani fulani kwamba okay, nimtume secretary mwambie mama Muhilo, hebu niitie Mwang'amba, niitie na Wafula, niitie na Mama Joyce. Hao watatu. Wengine waambie niko busy. Mimi nakaa nje kabisa. Yeyote tu anayetaka kuja kunisalimia atanisalimia. Yeyote ambaye anataka kuja kuongea, wengine tu nitamwambia bwana, sasa ukiwa unataka tuongee zaidi, labda ungekuja ofisini tutapata nafasi ya kutosha kwa jambo hili. Lakini ule muda naotumia tuongee na watu, tusalimiane, hata tu kumpa mkono, bwana Mungu akubariki sana, ubarikiwe, ubarikiwe. Kwani wewe ni nani? Mimi ni fulani. That's very powerful. Kwa kiongozi, kwa wale unaowaongoza ni jambo lenye nguvu sana. Kwamba nilipokuwa natoka nilipita nikamsalimia mchungaji, nikaenda nyumbani, nikampa mkono. Ya muhimu sana, usikimbilie ofisini. Unajifungia kila siku. Kuna wakati wa kujifungia ofisini, kuna wakati wa kukaa na watu, kuna wakati wa kuchanganyika kwenye watu waliko, ujue kinachoendelea. Kule vijijini tunakokwenda tuliondoa viti vya mbele. Sisi hatuwekagi viti vya mbele kule madhabahuni. Na hata leo nilikuja nikakuta tumewekewa high table huku, waheshimiwa tukae huku madhabahuni. Mimi ndo nilivishusha hivi viti asubuhi, nikuja hapa kabla mjaja, nikatoa hivi viti madhabahuni, nikauliza vya nini, wakasema huko ndio utakaa mkurugenzi pamoja na wale watu wa VIP. Nikavitoa huko nikavishusha kule chini, ili kwamba Tuweze kuingiliana na watu wote. Ndio maana hata chakula watu wanajua kwamba hawanipelekei chakula kule chumbani. Wakati wa kula inabidi twende kule chumbani, msimguse anakula. Mimi nakulaga katikati tu humu. Naweza kula na watu wowote. Tuliwahi kukusanya mateja hapo, wavuta madawa kuunga hapo Mwenge. Wakati wa chakula cha mchana hakukuwa na special high table. Mimi nilikuwa nakula na mateja kabisa, mateja wale wanaowafahamu hapo Mwenge. Chukua chakula kile tunaweka mkononi hapa na kula, tunaongea. Vipi? Wananipa issue. Ukienda kwa Mwenge wananifahamu sana. Bwana MITIMINGI. Vipi mwanangu, vipi? Mimi nakwambia hata nikipaki gari langu pale Mwenge, aligusi. Walinzi wa kwanza ni mateja. Huwezi gusa gari ya MITIMINGI. Sikuweza kusema hawa mateja huwezi kaa nao kula nao. Tuliwathamini tukawaona ni watu wa maana. Chakula wanachokula wao na sisi tukala hicho hicho na tukala pamoja. Kajiweka available. Na sio pale tu, wateja wanakujaga wanajaribu kutafuta support, wanajaribu kutafuta connection. Na kwa bahati mbaya sana wazungu wanapokuja Afrika, picha ya kwanza ambayo tunakuwa nayo ni kwamba how can I get money from this mzungu? Ni kweli? Kitokea tu mzungu akisema kuna mzungu atakuja kutembea, okay. Sura ya kwanza unayoiona ni picha ya noti ya kijani. Inaitwa dola. Tapataje? Lakini na wengine wamejaribu kuandika proposal, naomba nisaidie, ni raise fund, ni nataka kufanya hivi na hivi na hivi, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Na wengi hawapati. Unajua kwa nini? Mimi nimejifunza somo la fundraising, how to raise fund. Na nimefanya sana. Ukitaka kupata pesa au nyenzo, Kiingereza wanasema make more friends, anasema hivi, raise friends to raise fund. Unaipata hiyo? Raise friends to raise funds. Jaribu kutafuta marafiki, zalisha marafiki zaidi, utapata hela, utapata funds. Rafiki yako atakupa hela bila hata kumwomba. Wakati wote utakapokuwa na uhitaji atakupa. Wazungu wanaishi katika mazingira ambayo hayana urafiki. Kila mtu yuko kivyake, huwezi kujua mtu wa nyumba ya pili ni nani na anafanya nini. Kwa hiyo urafiki kwao sio mkubwa kama tulivyo nao sisi huko Afrika. Anapopata mtu kama sisi au anapokuja huko akakuta wewe, anaona amepata rafiki. Kuna mambo mengi angehitaji kusikia kutoka kwako, sio pesa. Anajua kabisa unahitaji pesa, anajua kabisa unahitaji vitu, lakini anahitaji uhusiano. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unatakiwa ukifanye kwa mtu yeyote, sio tu wazungu, hata watu wa hapa, marafiki zako, imarisha uhusiano, imarisha urafiki. Urafiki ukiwa imara, utapata pesa bila hata kuziomba. Lakini sasa tatizo ni kwamba unataka upate zile pesa, kwa hiyo unatumia nguvu, hamjajuana. Umekutana tu na mzungu kwa mara ya kwanza, unamwambia naomba email yako. Ya, ni sawa, ndio mwanzo wa urafiki. Lakini kinachofuata baada ya email, huku nyumbani tunakosa hata chakula, watoto huku na shule wamerudishwa, huduma huku haiendi. Ndio the next thing baada ya kupata email. Kwa hiyo mzungu anasema, kwa hiyo ndio maana ulichukua email yangu, kwa sababu ya kunieleza shida. Anahitaji rafiki, hahitaji mtu mwenye matatizo. Wanapokuja huku tayari wanajua Afrika ni shida hiyo, it is given, wanajua, they know. Wanahitaji kitu tofauti na shida. Shida wameshazisikia na wanazijua. Asante sana. Wanahitaji sasa kusikia kuna rafiki ambaye yuko tayari kuimarisha urafiki katikati ya shida. Kwa hiyo jitengenezee marafiki. Hata hapa jitengenezee marafiki, watu ambao watakuja. Mimi kuna wakati mwingine watu wamenunulia suti ambazo hata sijaomba, sijamwambia kwamba ana shida na suti, lakini mtu anasema rafiki yangu, anaenda mahali anasema mchungaji, nitampelekea suti.
Napotoka safari hii, mchungaji, una zawadi yako ambayo hujaiomba. Usiye kiongozi ambaye jamani, mbona mnaniona kweli mpaka mnaishiwa hivi hata kuninunulia suruali? Unaanza kusoma maandiko mengi pale ya laana, mifuko yenu itatoboka, ndio maana mnaumwa magonjwa ya waishi, kwa sababu mnaniacha mtumishi wa Mungu na kwa hivi. Mimi nakwambia wewe imarisha urafiki hata kama ni washirika. Maziwa wataleta bila hata kuomba. Mtu atakuja atasema, jamani, hii maziwa nikikamua haya, hii chupa lazima nimpelekee mchungaji wangu. Haya mazao nikiuza haya mpaka nimpelekee mchungaji. Kwa sababu anaona kuna connection, kuna urafiki. Utapata resources. Chimba handaki na rafiki yako, weka nafasi ya rafiki. Atakusaidia wakati wa shida, wakati ambapo huna pa kukimbilia, atakwambia usijali, wewe ni rafiki yangu, mimi nitakusaidia katika hili tatizo, katika shida nitakuinua, tutainuana. Hiyo ndio kanuni ya handaki. Na pale tumepewa kuna mahandaki, anasema mahandaki
Bila marafiki.
bila marafiki hayafai. Huwezi kujichimbia handaki la peke yako, lazima una rafiki. Nataka tu usahishe pale mbele moja, namba moja, kuna neno la kubadilisha. Anasema kama tukijenga na wengine unakuwa kwenye hatari. Sasa pale sio kujenga, anasema pale kama tukijitenga. Kwa hiyo unaweza kuandika hilo neno juu yake vizuri. Kama tukijitenga na wengine tunakuwa kwenye hatari zaidi. Ama mwingine utasoma kwa wakati wako. Nataka twende pale chini kwenye mfano wa Biblia ujaze pale. Ni mfano wa Biblia ambao tumepewa na kati ya Paulo na Barnaba. Tumezungumza sana habari zao. Andika pale kwamba jambo la kwanza, alimwamini Paulo kabla hajaaminiwa na wengine na mwingine yoyote. Ni wakati ambapo Paulo alikuwa amekataliwa na Wayahudi wale kina nani, wanafunzi, alikuwa amekataliwa na mitume. Kwa hiyo Barnaba ndiye alijitokeza kumsaidia kumuunganisha. Kwa hiyo anasema alimwamini Paulo kabla hajaaminiwa na mwingine yoyote. Jambo la pili, alithibitisha uongozi wa Paulo kwa viongozi wengine. Alithibitisha uongozi wa Paulo kwa viongozi wengine. Jambo la tatu, alimsaidia Paulo kufikia uwezo wake. Alimsaidia Paulo kufikia uwezo wake.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.